Salamu zenu kwanza Tanzania. Jambo Tanzania, mabibi na mabwana, watoto wakubwa na wadogo, na kwa wale waliompigia kula misi wetu sisi hapa ambaye yuko mbele yenu hapa mnamuona, nadhani
Miss Tourism.
wa tourism, katoka tourism kaenda mpaka kwenye Miss Africa Golden, kashiriki mashindano yake kule Miss Africa Golden, ina maana kashiriki nchi 38 zote kazipiga bao. Kwa hiyo kaamua kuja na ushindi leo. Kwa hiyo tumekutana na wanahabari leo na kuna mawili matatu naye vile vile atakuja kuongea kwa ajili ya kuwapongeza Tanzania na kuwashukuru Watanzania na kushukuru idara zote ambazo zimemsupport na management nzima ya upande wake. Lakini karibu sana misi wetu.
Asante sana. Ningependa kuwashukuru Watanzania wote na Waafrika kwa ujumla kwa kuwa pamoja na mimi katika kipindi chote hicho. Na salamu zangu za dhati kabisa kwa BASATA tangia walivyoniita ofisini kunipatia mtu wa kuniongoza kitu gani ambacho nilikuwa napaswa kufanya mpaka mwanzo wa safari yangu, na wamekuwa wakifuatilia kwamba nafanya nini, kuna nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru na vile vile ningependa kuwashukuru ndugu zangu ambao wamekuwa bega kwa bega, bega kwa bega pamoja na mimi na wote, meneja wangu ya ningependa nikushukuru sana, na ningependa kuwashukuru watu wote ambao wametokea airport leo kuja kunipokea. Kwa kweli limekuwa ni jambo kwangu mimi ni kubwa na ni mwanzo mzuri kwangu kutimiza malengo yangu na ndoto zangu, kwa sababu nimejifunza mengi kwenye haya mashindano. Hayakuwa tu umisi kama umisi watu waliouzoea, lakini nimekutana na watu wengi kutoka nchi tofauti tofauti, wa Afrika wenzangu ambao tumediscuss vitu vingi kuhusiana na Afrika. Kama mnavyojua, Afrika ni bara ambalo limepitia changamoto nyingi sana huko nyuma, kuanzia masuala ya ukoloni mpaka leo bado lina misukosuko kibao. Kwa hii chance ambayo nimeipata, nimejifunza vitu vingi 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 sana, na ipo katika kwenye zana ambazo kati ya vitu ambavyo tumevizungumzia ni kuhusiana na masuala ya ukoloni mamboleo, ambayo hii ni tofauti na ile kwamba watu walikuwa wanafungwa minyororo huko nyuma. Sasa hivi iko kitofauti, ni kwamba mtu anakuwa anatawaliwa kiakili zaidi. Kwa hiyo jinsi gani ambavyo tunaweza kujikwambua na kutoka huko, hii yote imenifanya mimi nijihisi kwamba niko mahala sahihi, kwa sababu mi ni mwanaharakati hata kabla ya kushiriki hivi vitu. Kwa hiyo hii imenipatia chance kubwa kubwa tena kubwa sana ya kujifunza, na hadi nimerudi nimeanzisha project ambayo nasapotiwa na watu tofauti tofauti, ikiwemo nipende kuwashukuru pia wa Jamaica ambao wanaishi Tanzania, watashiriki bega kwa bega kwenye hii project ambayo naendelea kuifanya tarehe 28 siku ya Jumamosi. Itakuwa ni ya kusafisha mazingira ambayo tutaanza na beach. Kwa hiyo tutakuwa tunasafisha beach na tutaanzia Mbezi Beach. Na hii nitakuwa naifanya project kila mwezi. Kwa hiyo ningependa pia niwaombe Watanzania wenzangu wajitokeze kwa wingi hiyo siku kwa ajili ya kuniunga mkono tuanze kusafisha mazingira yetu.
Yaani huu ni usafi sasa wa mazingira.
Ndiyo, tunasafisha kwa ajili ya kutoa kama takataka kama za plastiki, kwa sababu tunakuwa tunapoteza wanyama wengi na vile vile inachafua mazingira, vitu vya plastiki, takataka za design ya plastiki kuwa zinatupwa baharini. Kwa hiyo ningeomba sana sana watu waache hiyo tabia. Mimi niko tofauti na hicho kitu na napingana nacho sana, kutupa takataka baharini. Kwa hiyo siku ya tarehe 28 watu mjitokeze kwa wingi, ndo project yangu ya kwanza nao nitakayoanza nayo tangia nimetoka Nigeria na nimeingia leo. Kwa hiyo hii ndo inayoenda kufungua, lakini nitafanya project zingine nyingi, tutegemee kuniona katika issue zingine pia, lakini kwa sasa hivi ninaanza na hii ya kusafisha mazingira. Kusema ukweli naweza kusema ni Mwenyezi Mungu kusema ukweli.
Ametenda kiukweli. Hata mimi mwenyewe nilikuwa kama umeona clip ambayo ninaitwa kwamba mshindi wa Miss Tourism ni Tanzania, nilikuwa shocked kusema kweli. Yeah, nilikuwa shocked lakini nilikuwa na furaha sana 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 kwa sababu nimekuwa Miss Tourism Zanzibar 2020. Kwa hiyo hii kuja kutop up kwamba ninaenda kimataifa, kwa hiyo ni Afrika nzima, imekuwa ni jambo kubwa sana kwangu kwa sababu hakuna kitu ambacho nakipenda kama ndoto zangu zitimie kwenye kuja kusaidia Afrika kwa ujumla, na Afrika siku moja ije iungane iwe kitu kimoja, tuzungumze lugha moja. Kwa hiyo nimekuwa kule kwa muda mrefu nikiwa naisifia sana nchi yangu. Nimetaja masuala ya mbuga za wanyama katika stori ambazo nilikuwa napiga. Nilikuwa nawaambia kuhusiana na masuala ya Kiswahili, nimewafundisha baadhi ya maneno ya Kiswahili. Nahisi hii imechangia kwa asilimia kubwa kwenye ushindi wangu kwa sababu nimekaa kule kwa wiki 3. Kwa hiyo ilikuwa sio kwamba wanaangalia tu ile siku moja ambao watu wanapanda stejini, wanatoa majibu ni nani ameshinda. Wamechukua kila hatua tangia tumefika, jinsi gani unavyozungumza, masuala ya chakula na nini, ndio wametokea kwenye kuwateua mamisi mbalimbali. Kwa hiyo kwangu mimi hiki ni kitu kikubwa na niko tayari kukifanyia kazi na tayari nishaanza kukifanyia kazi. Kwa hiyo kikubwa tu niombe ushirikiano wenu ili kusudi niweze kufanikisha na niweze kufanya makubwa zaidi. Karibia kwenye kila kitu changamoto hazikosi. Na hata kwenye hili changamoto zilikuwepo, lakini mimi nilizitumia changamoto kama njia ya ushindi wangu, kwamba nilikuwa nakabiliana nazo na zinanipa nguvu ya kuendelea. Na naweza kusema hata lugha tu ilikuwa kwangu mimi ni changamoto. Nimezoea sana kuzungumza, kuongea Kiswahili unajua, alafu nafika kule full time, hadi kuna muda nilikuwa najisahau na muongelesha mtu Kiswahili, unafahamu? Alafu najikuta kumbe naongea, yani huyu mtu anielewi, inabidi nibadilishe tena lugha, unafahamu? Kwa kusema kweli mimi sikipendi kwanza Kiingereza. Labda nikisema hivyo nitakuwa na maana mbaya, lakini natamani kama watu wote, kama Waafrika wote wangeweza kukizungumza Kiswahili, na ndio maana nimekuwa nikikizungumza sana hata huko niliko kwenda. Nilikuwa najaribu kuambia Kiswahili ni lugha ambayo inazungumziwa, wanazungumza mataifa mengi Afrika. Kwa hiyo itakuwa vizuri hata siku za baadaye ikipewa chansi ikawa ni lugha moja ambayo itakuwa inaunganisha watu wa Afrika. Na changamoto zingine kuna shock ambayo yani unakuta watu wana behave tofauti. Nimekutana na watu wa mataifa mbalimbali ndani tunavyoishi, watu wengine walikuwa wako tofauti, lakini hizo zote zilikuwa naweza kusema kwangu mimi ndo zimechangia mpaka mimi nimeshinda pia, kwa sababu nilikuwa natumia changamoto kama nguvu yangu ya kunifikisha mbele. Yeah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.